Ondokeni na hilo jambo. Hakuna. Vyote ni vya mtoto. Kuendesha gari, mimi mwanamume wewe, kwa sababu unaendesha gari, ushabeba mimba wewe? Unanichezea? Mimi mwanamume bwana, nabeba zege. Ushawahi kubeba ujauzito? Miezi 9. Na wakati mwingine inagoma kutoka mwaka na miezi 2. Haijulikani mchana wala usiku. Vyakula vyote vinakuwa vibaya. Umeelewa vizuri? Alafu kutoka hapo anakwenda katika jambo zito zaidi sasa. Ile mahadhi, siku unapokuja ule uchungu, we bwana, we bwana, we bwana. Kuna baadhi ya watu wako hapa kwa sababu ya kuzaliwa wao, mama zao mpaka leo hawajainuka vitandani. Wameparalyze. Wapo hapa. Wengine tunawajua. Wengine kwa sababu ya kuzaliwa yeye mamake akapata kichaa, kile kifafa cha uzazi. Wapo hapa. Wengine wamepata ulemavu. Ulemavu kabisa kwa sababu ya kuzaliwa fulani. Alafu unasema mimi nafanya kazi ngumu. Ushawahi kubeba mimba? Ushawahi kuzaa we? Mheshimu mwanamke, mheshimu mama, mheshimu dada, mheshimu shangazi. Kila ukimwona mwanamke pale mpe nafasi yake. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, acha udarueshi, pepo iko kwa wenyewe akina mama. Ndio maana Waswahili wanakuambia ukimwona mama yake mtu kama pepo yangu hiyo inapita. Dili naye mtu huyo mpaka umaliza naye kwa salama usalimini. Wahanan ala wafisaluhu, tazama, wafisaluhu fi amaini, unamganda ndani ya miaka 2. Na hii Mungu ametumia fisal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mwanamke, anamtaja hapa kipindi cha mtoto tangu kazaliwa mpaka anafika miaka 2, mama hasubiri simu juu ya matatizo yaliyompata mwanawe, hasubiri. Kwa mfano, mama yuko hapa anasikiza darsa, mtoto yuko nyumbani huko, basi likiwa linampata tatizo mama hapa anajua. Ndo wafiswaluhu fi amani. Hali hiyo ndani ya miaka 2 mfululizo. Waulizeni wakina mama tu. Anaweza kukaa unaongea naye, saa nyingine unaangalia sinema na mkeo, lakini mmekiacha kitoto mmekilaza juu ya kitanda chake. Ghafla unamwona mkeo anakwenda mbio ndani, teta, hey, alikuwa anaanguka. Kambakisha yule mtoto mguu mmoja tu, lakini mwili wote ushaanguka. Anamuwai. Nani alimuondoa hapa? Wafiswaluhu fi amain. Automatically Mungu anampa hicho kitu mwanamke. Na wengine na wengi wao wanakwenda hivyo hata ukiwa mzima hapo sasa hivi umri huo uliokuwa na wewe, ukiumwa mamako anajua. Ukiwa na matatizo mama yanamuuma zaidi. Hali hami. Waswahili wanakuambia mtoto kwa mama hakui. Hukui kwa maana hiyo. Ukiwa mtu mzima, mama wakati wote anakuwaza wewe. Ukifika wewe una kiela chako, kumbe mwenzio ana 10,000 tu akupe. Ukiondoka tena mjanja anakwambia hii kwa wajukuu zangu. Anakupa wewe. Wafiswaluhu fi amain, wala sio ya wajukuu, sio anakwambia hii wajukuu zangu. Tena anamtaja mmoja, yule Nabili kampe, anakupa wewe, wallahi anakupa wewe, anakupa wewe. Nawe tena unaichukua unaenda kuleta, unatafuta mke mpya huko tena, imekuwa kidume. Mursalina.
Salu ala nabi.
Siku tuliokuwa tunakwenda kwa Mursalina kwao, tumepotea njiani, lakini kufika tu yule mama hakai chini, hainuki, afanyeje, yani kahangaika. Mwisho kaja na mbuzi. Tulikuwa na nani? Sharifu uko wapi? Huyu hapa mama yake kambeba mbuzi mzima mzima. Yani anataka kutuchinjia yule mama. Nikamwambia Mursalina, we tahadhari, njoo sana huko. Nikamwambia mama, huyo mbuzi hatumchinji hapa, mtie kwenye V8. Tukamtia kwenye V8 tukaja huko. Na sikumpa, nikala peke yangu. Huyu hapa ilikuwa kazi kubwa.
Jamani, huyo ndo mama eh? Kamwe usije ukasinywa kwa ajili ya mama eh? Kuna watu Magomeni hii na wajua hii, ghafla tu wameanza na maneno ya kijinga jinga, oh, mama yetu mchawi, huyo kaharibikiwa. Waganga nani? Waganga wanapenda kusingizia mama za watu wachawi na wake zenu. Leo niko vizuri, mtanisamehe tu.
Sallu ala nabi.
Leo niko vizuri. Mtu ghafla tu anakupigia mahesabu mama yako, yani mtoe siku hiyo hiyo, hakufai huyo. Mama yangu wewe ungeniona mimi ni Sam kama sio yule mamangu. Mimi sina maneno na wewe kuhusiana na mamangu, niachie mamangu. Uvumilivu huo sina, hela hiyo. Msalim Mtume Muhammad. Allahu akbar. Asante mwamba. Mbona nimemtaja mama, mambo yamekuja. Nasema hivi, waganga na wake zenu. Ghafla tu anaibuka mtu, hane mimi bwana hapa tuondoke. Nini? Mama au mama tumtafutie pengine. Mamangu nimtafutie pengine. Mbona yeye hakunitafutia pengine wakati niko katika tumbo lake? Huyu atakaa na mimi humu humu. Sawa? Vumilia tu, hata kama ana maneno mabaya, vumilia. Na wapo mama wengine wakianza kusema anaanza asubuhi mpaka jioni. We beba tu. Nibebe tu maneno hayo. Ndio maana yake wa intasbiru. Huko mbele tutakuja mambo ya subira, na tangu juzi tunaeleza mambo ya nini? Ya kusubiri. Msubirie tu. Umeelewa? Usianze tena kuja shekhe, mimi nyumbani bwana mtihani bwana. Mtihani mamangu bwana, mama. Ukianza hivyo tu mimi nakwambia Fatiha. Usianze habari mamangu hapo sasa. Wewe alikutupa, hukumkorofisha wewe. Leo kwa sababu umempata mwenzio tena ana mguu mnene. Ukikaa unauangalia ule mguu unatoa toa maji, unasikilizia tena mamangu mimi. Huyo ndo mama yako. Tumesema juzi hapa. Kuna baadhi ya vitu mtu hujichagulia, lakini kuna baadhi ya vitu haiwezekani na haiwezekani kabisa kujichagulia. Moja katika vitu ambavyo mwanadamu hawezi kujichagulia ni nani awe baba yake, nani awe mama yake. Automatically unajikuta Kawambwa ndiyo baba yako. Ukiibuka kijakazi ndiyo mama yako, ndiyo wako akakupa Mungu wao. Ujichagulii. Kunibna manshita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasab.
Sallu ala nabi.
Niko vizuri leo? Sawa eh? So tena tunaenda mama, kwa mama usio na mtano. Sawa? Tunaendelea. Anishkuru li, Mungu anasema nishukuru mimi, waliwalidaika, na washukuru wazee wako. Juzi tumeelezea habari za shukurani kirefu hapa eh? Namna zile nguzo mbili za shukurani sirudii leo. Ilayya almasir, kwangu mimi nyote tu ndio mtakaporudishwa. Kwa sababu hata kama mzee atakufanyia mabaya na nini, mwachie Mungu, utarudi kwa Mungu, yeye atakuhukumia. Ndio ilayya almasir. Mama atakuwa mkorofi, ilayya almasir, kwa Mungu ko. Lakini hapa duniani ruksa inatoka hapa mbele katika kitu cha ajabu. Wa injahadaka, wakikushurutisha, ala antushrika bi, kunishirikisha mimi, wakikushurutiza mambo ya ushirikina. Sasa mambo ya ushirikina, ma laisa laka bihi ilmu, kwa lile usilokuwa na ujuzi nalo, hapo fala tuti'huma, usiwatii. Mama anakupeleka katika ushirikina, baba anakupeleka katika ushirikina. Hapo Mungu anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, usimtii huyo. Mwambie baba, endelea na kinyamkera chako babangu, lakini mimi huko hapana. Usimtukane. Unaona mbele anasemaje? Wasahibuhuma fi dunya, usimtukane, mshirikina mkubwa baba wewe. Mwambie baba hapana, tutaongea vizuri masala, tafuta polite language, unayo misemo mingi wewe Mwambie baba inshallah tutaongea vizuri, lakini sasa hivi mambo hayo baadaye tutakaa vizuri.
Lakini niache kwanza kidogo na mimi nitamakana nani. Sawa mzee, hamna neno, unamwachia hela yake unaondoka. Akija nyumbani na unaongea ongea, nimekuletea mkoba huu. Mkoba wa nini? Ukitizama ndani tungule, baba hizi nenda nazo tu. Inshallah nitakuja huko huko tutaongea kule kule. Lakini chakula chako hichi hapa nenda. Yaani piga piga chenga mpaka mnakufa. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Juu ya kuwatenda wema wazee wako hata wakiwa washirikina, endelea kuwatenda wema. Kuna kisa kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake. Mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembelewa na mama yake, na mama yake wakati huo bado ni mshirikina. Alipokuja tu katika nyumba ile akakaa katika mkeka wa Mtume. Yule mwanamke akakasirika, usikalie mkeka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, kama asipokalia yeye mkeka huu atakalia nani? Na aya zikashuka. Umeelewa vizuri? Oh, babangu mimi sio Muislamu, kwa hiyo bado ni babako. Aliodido, umeelewa vizuri? Leo ni kwa hivyo. Sawa eh? Sababu ndo Qur'ani inavyotuambia wasahibuhuma fi dunya. Umeona kasema neno fi dunia, kasema neno kwamba hapa duniani endelea nao, huko niachie mimi wakija akhera. Sawa eh? Watabi'i sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya wale waliorejea kwangu. Umeelewa? Thumma ilayya marji'ukum, kisha muda kidogo kwangu ndio marejeo yenu. Fa unabbiukum, mkija huku nitakuelezeni bima kuntum taamaluna, yale mlokuwa mkiyafanya. Saa 11:30 inshallah. Tumejitahidi, lakini kesho tazimalizia hizo.